Hello, dada wa vitumbua hapa. Katibu wangu wa kijani, mimi ndiye dada wa vitumbua wa PB. Sauti yangu inabeba pumzi ya mtaa mzima. Vijana wamenikalia kifuani wakiwa na shauku, wakinieleza niwapelekee ujumbe huu kwako. Wanasema connection zenu za kijani ni tamu kwa masikio, lakini ngumu kwa mikono. Zinapendeza kutazamwa kutoka mbali, lakini zikikaribiwa zinageuka ndoto. Hii imani ambayo bado wananchi wanabeba ni imani halisi, lakini ikikosa kuungwa mkono na vitendo inaweza kudhoofika kama unga wa vitumbua ukikosa maji. Tunajua chama chetu cha kijani kina historia, kina mizizi na kimeota ndani ya mioyo ya wengi, lakini leo vijana wanasema tujitahidi, connection zitembee kwa kasi yetu. Tunakimbia na ndoto kubwa, tunasaka ajira, elimu, teknolojia na fursa, lakini bado connection hazijawa kwa ukamilifu katika maeneo mengi kwenye mitaa yetu. Pwani hadi bara, Kigoma hadi Nanjilinji, Mtwara mpaka visiwani, bado connection inasafiri polepole. Katibu, vijana wanataka kasi, wanataka connection zisizoweka mipaka, zisizobagua, zisizochelewa, na kwa nguvu ya chama chetu cha kijani hilo linawezekana kabisa. Mimi dada wa vitumbua nasimama kama kioo cha macho ya mtaa. Nimeona vijana wakitazama kwa tamaa kubwa, kama vile wanavyotazama vitumbua vya moto asubuhi, lakini mifuko yao ikiwa haina senti 5. Wanaamini kwenye kijani, lakini wanajiuliza kwa nini connection haipatikani kwa urahisi kama pumzi ya hewa tunayopumua. Imani yao ipo, ila sasa wanataka ushahidi wa vitendo, si ahadi tu. Katibu, kazi yako ni kueneza sio tu maneno ya siasa, bali pia nguvu ya vitendo. Eneza connection hizi zenyewe zikifika hadi mitaani. Eneza ndoto za vijana zisikike kama kweli zimeguswa. Eneza mkono wa kijani umfikie mama lishe, machinga, bodaboda, wafanyabiashara wadogo na vijana wa vyuoni. Eneza kwa njia ya vitendo ili vijana waseme ndiyo, sasa tumeunganishwa, sasa connection zimetufika mikononi. Kwa jina la vijana wa mtaa, kwa jina la sauti ambayo haijawahi kuzimwa, nasema hivi: connection zenu zifike mbali, zisambae kama upepo wa bahari usio na mipaka, ziwashike wote. Vijana bado wana imani na kijani yao, lakini sasa wanataka connection ya kweli, si kivuli cha connection. Haya ndiyo maneno ya mitaa, haya ndiyo maneno ya vijana, na mimi ndiye nimeyabeba kama dada wa vitumbua wa PB. Katibu, narejea haya maneno, eneze bila kikomo. Dada wa vitumbua, nimemaliza hivi asubuhi hii. Najua muda huu upo Zanzibar. Ukija pwani ya bandari salama utakuta vitumbua kadhaa tumekuwekea hapa, utaenjoy ladha yake. Mimi nimemaliza na ninaondoka zangu. Endeleeni kuenjoy Power Breakfast.